Hi guys, and welcome back to our channel. In case you're new here, my name is Mercy.
And my name is Edward Olingo Sky. After we shared the previous video, most of you have been asking if we are still doing the mandazi business. Hadi wengine wameanza kusema they need to come and test the mandazis and see for themselves what Mercy felt when she ate them. But that gave us an idea of what we needed to do next. So tuliamua to talk about some of the hustles people often have to go through, ile ku make ends meet, kuensure mko na food on the table, kuensure you have nguo za kuvaa, watu wako poa. So sio kila mtu anaanzanga akiwa na do, as in uko employed ama nini, ingawaje watu wengi husema you need to be financially stable first. Basa sisi juu tulianza bado kama hatuko poa, we have been through several hustles and we are still hustling. But now today we are going to talk about one of zile tuna consider the most significant hustles in our lives. Except, apart from mandazi, mandazi will take for a very long time. But now we ventured into another one after mandazi, which is mtumba business. So today we are going to talk about mtumba business, and maybe some other day we'll talk about the other hustles or even the one we are doing currently.
Yeah. And before we proceed, guys, please subscribe, please like this video, please share it. And to everyone who subscribed from watching our previous video, we want to thank you. Please continue sharing our content with your friends, your family, and to anyone who might be interested in our content. We also want to tell you guys, if you have any suggestions on anything you would like us to talk about, please comment down below in the comment section, and we will gladly talk about any topic you guys would love us to talk about.
Yes. Now let us go to the topic of the day about mtumba business. So when I was still in campus, I never really imagined that I would one day find myself in the hawking business. But once life ishakuhit, you start experiencing life, una realize kuna tumaringo tunaishanga tunapotea. Now you have to hustle because now what's important is making money and ensuring that you have the means of meeting your daily needs. So the person who introduced us to mtumba business is actually my mother-in-law, Mercy's mom.
So we told my mom the idea that we had, and she was very supportive. She was like, "Whatever you guys want to do, I will definitely support you." So she introduced us to a friend of hers who was selling tops at the time. Kwa nini biashara ya mtumba, zile vitu zinakwanga marketable, zinakwanga ladies and kids clothes. Because men rarely buy clothes, and if they buy clothes, it's the women who are buying for them.
Yeah, and also manguo za wanaume zinakwanga expensive.
Yeah, it's a bit expensive.
So kuhawk nguo za wanaume it's a hustle. But za wanawake kwanza na za watoi, those are hot cakes.
Yeah, very marketable. So ile kitu tulifanya, tulikuwa na capital kidogo. That's the first thing with mtumba. Mtumba, you don't need like 10,000, I don't know, 20K.
A lot, yeah.
Even with 500 shillings, it's enough.
You can start with any amount. Yeah.
So sisi, we had 800 bob. We were like, now we have this 800 bob, let's start the business. So with 800 bob, my mom was like, najua kuna mahali Gikomba kunauzangwa tops, na hizo tops they start from as low as 10 shillings. You can go buy the tops, alafu mnaziuza at another price, like 30 bob ama 50 bob.
Yeah. Yeah.
So when she introduced us to her friend, alitupeleka kwa mashimo. Gikomba kuna kuanga na mashimo.
Yeah.
Zile places vitu zinauzangwa at their cheapest and ni nguo quality, nguo smart kabisa.
And you have to pay someone to take you there.
Yeah.
Upelekwangu bure, hizo mashimo hapo na ndani hapo. Ikwangi bure kupelekwa.
Guys, ebu please tell us kwa comment hapa chini why mbona kuonyeshwa Gikomba inakuanga like so difficult to those of you who have done selling of clothes. Like before she found her friend, tulikuwa tunaulizia kutupeleka Gikomba mtu anajua mahali tutapata vitu mzuri. We were being charged even 5K kupelekwa to place. It isn't even that far from like the main stage, but ile bei unaitishwa haiko worth it.
Yeah, so like you said, we had 800 shillings as the starting capital. So ndo sisi tukapelekwa Shimo. Now because tulikuwa tumeintroduciwa na a fellow hawker, hatukuwa charged kupelekwa Gikomba. So she took us there free of charge. So after ushapelekwa Gikomba, ndo sasa una realize, ai, kumbe hii place iko tu in the open mahali ningejileta mimi mwenyewe. But before you are taken there, my friend, unaweza piga laps Gikomba like 100 times.
You'll never find the right spot ya kupata the right whatever you want.
Alafu the thing, unaweza enda that same place, but ukienda kuulizia, they like tell you hatuna hizo.
Exactly. Ama wakuuzie bei ingine wazimu.
Ingine, eh. Nini, ukienda na mtu mwenye amekupeleka utauziwa 50 bob, but ukienda on your own unauziwa so, cause wanajua definitely you don't know.
Yeah. Yes. So she took us there and introduced us to those women wenye wanauza huko, hadi tulikuwa tushakuwa mabeshte na wao. So huko zinauzwa 10 bob tops, very nice tops.
I think hii nimevaa ni ya hiyo category.
Hata hii ni ya 10 bob. Yeah. So you pick with 10 bob, and then now mkishatoka hapo, now you can decide the price you want to sell them at. So since we had 800 shillings as our starting capital, we took 80 pieces. Alafu pia another secret ni you don't have to pick all of them from one person, because if you do that utajipata umechukua zile nguo mbaya, utajichoma.
Yeah, they're like so many of them.
So just take, hata ukipata mbili pekee, just take only those two and move to the next person.
Ni sawa.
Juma wanakwanga wamejaa.
Wanakwanga wengi, alafu wanakwanga like ukitoka tu hapo kuja kwangu, ukitoka hapo kuja kwangu.
The moment you start picking here, someone is calling you there. Kumaliza hapo kuja uangalie zangu. So hakuna hurry ati lazima tu utoe nguo zote 80 from one person. Hata ukipata moja, just take that one and move to the next person.
Yeah. Plus those women are usually very patient with you. Hata ukichagua nguo hawakuharakisha ati harakisha madamu kuna mtu mwingine.
Yeah.
No, They are very patient with you.
Yeah.
Like watatu take your time uchague nguo zenye utapenda. Plus you can be lucky uende kwa mtu mmoja, you get all the clothes you wanted.
Exactly. Exactly.
And you can go on a bad day, ibidi upitie like 3, 4, 5 sellers ukitafuta good clothes.
Exactly. Alafu pia inafaa hapo saa ile unachagua unakumbuka hizi nguo zinaweza kuwa hata zimechaguliwa 100 times. So unaweza kuwa lucky upate mtu mwenye hazijachaguliwa sana, maybe zimechaguliwa like only 10. Yani sana yeye.
Like zake hazijaguzwa bado.
Na sasa kuna wale wenye saa wametoa zile zenye hadi zilikuwa zinaitwa hizi zenye zinakuwa zimebakia za mwisho mwisho.
Ni fagia.
Fagia zile kabisa kabisa zenye zilikuwa zimekosa watu kabisa. So ukienda ujikwamisha kwa mtu mmoja utachagua fagia tupu. But now yeah, chapa raundi kabisa.
Chapa raundi.
Once you are from Gikomba, now you have to identify a strategic location. Mahali penye inafaa place yenye kuna flow ya watu kabisa.
Flow ya watu.
And the secret to hawking is you make as much noise as possible to attract the first crowd. Wakifika tu watu watano wameinama hapo, wanawake wakiangalia angalia.
Hata watano, hata actually watano ni wengi. Wawili tu.
Yes.
Like okay, I think you guys nini wengi wenyu mshafika town. Mnaonanga ile kelele hawkers wanakuanga nayo. That is the thing inaitanga customers to your side, because people will be like, wacha tuone hizi vitu zinapigiwa hapa kelele ni gani.
Yeah.
If you just get two customers to come and start looking at your clothes, inakuanga like a magnet to the rest of nini, any woman passing by, ama mtu akona mtoto, that is kama una sell nguo za watoto.
Yeah. Yeah, sasa hapo ndio inabidi sasa tena mnatafuta ujanja ya ku attract crowds. So ungepata sisi in our hawking moments, sometimes we used to, I am the hawker and then she comes as a customer. Maybe she comes with a friend and another friend. So unapata the three of them, they are there, they are wanaangalia wakisema, "Hey, hii inakaa supu," wakiambiana.
Ama alafu tuna identify zile tops kali kali ndio unashikilia juu mtu aone.
So yes. So ni lazima ukuwe na strategy ya ku attract crowds. So watu wakiona anachagua, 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 mna attract a second person, a third person, a fourth person.
Mnapata kumejaa.
So unapata sa ile raha ya hawker ni kuona nguo zako zimejaliwa, zimesurroundiwa kabisa. Because if they come like 20, like 10 customers, it means at least two.
Hata akichagua moja moja.
At least two wataenda na nguo. Hata obviously the majority huwa hawanunui, but at least hata mkipata watu wawili out of 10 kubuy, it makes a really big difference.
A huge difference.
Yeah. Tukiona watu wamejaa, now she comes to the side ya kuuza. Watu wakipungua, she goes back to the side of the customer.
Yeah, so that was our strategy. That is what we used to sell. Now, another thing, yeah, when it comes to mtumba, your location has to be poa.
Yeah.
So before uende mango, you make that first step, I will start selling clothes. Unazunguka kwanza ukiidentify where do I want to sell. If in the area unaishi kuna spot poa, iko na flow ya watu, it is busy na uko na space, cause unajua tu with hawking inamaanisha unatafuta kuka space kadogo, it is enough. Unajifinyilia mahali na utauza. But now when it comes to location, place unaishi hakuna space, maybe tuseme hakuna space ama hakuna flow ya watu, you now identify the next best place unaweza uzia. So sisi hatuko ati constant ati leo ukitupata hapa, kesho utatupata tu the same same place, because Ni kubahatisha. Huko unajua kama ukienda hiyo siku utapata space iko. So kuna siku ungetupata hapo Junction main stage, kuna siku ungetupata tumeenda in a different place, and there were days we wouldn't even sell in Junction. Tulikuwa tunazunguka like hiyo Kangundo Road. Ulikuwa unapata tuko labda Saika, tuko Choka, tuko yani tunazunguka tu tukiuza.
Yeah, so like we said, in hawking location is key. Na kwa hawking hakunanga ati place ni ya mtu.
Eh.
Unaendanga unajifix mahali na because you'll never find a free space yenye iko na flow ya watu ati yenye haina hawker. So wewe ni kwenda kujiwekelea hapo, mwenyewe akikuja akupate hapo, mtasongeana.
Eh, mnasongeana tu hivyo.
Lakini
Alafu jua si ati unangojeanga nguo ziishe. Gikomba, if you're selling, for example, like us tops za 10 bob, it means every single day uko Gikomba ukiongezea stock.
yeah, you have to go for, lazima kukuwe na new revels zile za kucatch watu, za kuwaita.
Yeah, new clothes. Alafu ujue nguo ikiwa mob, ukimwaga nguo alafu ikuwe mingi inaita customers, but ukimwaga nguo zikuwe tu kidogo tu wanajua hizi zimechaguliwa.
Exactly.
So with us every single day tulikuwa Gikomba tukiongezea tu manguo.
Yeah.
So unapata labda at times tumeongezea nguo mpya mob, tuko na zile za last time, unapata tunazigawanisha into two. Za the previous day tunauza 20 bob na hizi stock mpya tunauza 30 bob. So mtu akikuja anajiuliza mbona hizi nguo ni 30 bob na hizi ni mbao? Technically zote zote zimebaiwa na the same price. So unapata watu wanaenda kwa za 20 bob wanatumalizia hiyo stock, hii ingine ya 30 bob unapata haijaguzwa sana. So ukiongezea stock, ukiongezea kwa hii ingine hautaishukisha bei, utaiuza tu bado na 30 bob juu haikuwa imeguzwa sana.
Yeah, so another strategy we used to use, tulikuwa tuna ikifika like on Sundays we used to sell now at 10 bob.
Yeah, on Sunday.
Mbona tu 10 bob on Sunday? Sasa juu hiyo stuff tunasema ni fagia, yeah.
Ni kumalizia tu stock.
So we used to sell it just at 10 bob everything. Yeah. The business was good.
Yeah.
Ukiconsider unachukua stock ya 800 na unatoka kwa, kama umeenda Chokaa, unatoka huko na kitu kama 1200, that's a profit of 400 in a day.
No, kuna siku hata tulikuwa tunaenda tunarudi na 2K.
Yeah.
Na tulienda na tumeenda na stock labda ya thao.
Haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya.
Yeah.
But now sisi wenyewe we had a problem.
We made very many rookie mistakes though.
Tulikuwanga na very poor priorities. Sisi tulikuwanga tukitoka kuuza our nguo in whatever mahali tulikuwa tunauzia. In our neighborhood kulikuwa na msee alikuwa na the best mtura you have ever tasted. Mtura.
Yani mtura mtu ni kali kwa yani I don't know.
Alafu nyinyi wenyewe mna understand zile nini zinakujanga na mtura, zile temptations kama na mtura. So tunaambiana twende tukule tu, twende tukule ya 60.
Tuambie ya mbao. Ah, ah, ilikuwanga ya mbao ya kuambia mwili pole, uko like nimesimama the whole day.
Ah.
Ujua uliamka like 7 in the morning, ukaenda Gikomba, umerudi kama umeanza kazi, labda hukukula lunch, uko like acha tu niambie mwili pole.
Sasa tunajiambia tupigie mwili pole. So ile kujiambia na leo tusikule pesa mob. Tunachukua 60 bob, ananipatia nibebe 60. Yeye namwambia eka hizo zingine kwa bag.
Eka hizi zingine na usiguze.
Na usitoe hizo pesa zikiwa kwa mtura. Nenda tunakula, we kata ya mbao. Ya mbao inakatwa.
Hata ya mbao.
Kata ya mbao tena. Kata ya mbao tena. Before we know it, tumekula ya so hapa. So tena ana dip into the bag, anatoa.
Tuko like si tuko na pesa za kazi, wacha tuweke pesa za kazi kando.
Nasema yenyewe sasa wacha tuweke pesa ya kazi kando. Na sasa juu tumefanya kazi the entire day. Na kwani pesa tunafanyia kazi nini? Si ni tujinice. Tunaendelea kukula mtura. So you find at the end of the day tunarudi home na pesa ya capital pekee.
Nataka kususu.
Ama tuna 200 extra. Hii ingine tumemalizia hapa kwa mtura.
Yani tulikuwa tunakula mutura ya huyu mtu I don't, lakini huyo mtura kuna kitu alikuwanga ametufanyia by the way.
Alikuwa ametushikia kamte. Haikuwa normal.
Unatokaje kazi umechoka, like you spend half of your profits kwa mutura. It was so abnormal.
Yeah. That was very ridiculous, absurd. So yeah, so that is our story ya mtumba. Anything else that we can add on it?
Yeah, in case in Gikomba I think you can do anything as long as you put your heart into it. Alafu by the way, people feel embarrassed. Uko like, beshte yangu akikuja by the way anipate nikishout mbao mbao ama 30 30.
Yeah.
Yani unaifind like iko so embarrassing. I remember the first day was difficult for us. Ile tuanze kuuza kushout nini 30 30 that by the way, Edu wasn't shouting.
That.
I remember the first place tulienda nilikuwa place karibu na mali my mom was selling her t-shirts, and so that day, because it was our first day, she decided to check up on us. She came and she was like, Baba Hailey, mtoto akusikii ukiongea. Na sasa alikuwa like 30 bob, 30 bob, very na sauti tu ndogo, cause ilikuwa ile we were finding it so embarrassing. But I don't, saizi mimi hata ukaniweka tu katikati ya watu ninajua by then nitashout tu 30 bob cause najua I am hustling for my family.
Alafu sasa, okay, apart from hiyo awkward moment ya kuitana thirty thirty, I think my other most embarrassing, most awkward moment happened in Githurai. We were selling bado tu hizo tops za thirty thirty. So someone came akanunua, I think, 5 pieces. So that is about 150. And they gave me 1,000 shillings to go and look for change. Sasa mimi ndo huyo nimeenda nikiulizia change. Kila mahali naulizia hakuna change. Nikajipata ndani ya supermarket. Nimeenda kuchukua change kwa hao makashia. So wakati bado nimempatia change akihesabu, nikajipata kama nimeanza kuitania hapo super. Thirty, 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 tops, thirty bob.
Yeah, I remember. But then ilikuwa like so many moments ungepata like uko in the zone ya 30 bob ama mbao mbao. So ukienda mahali unajipata umeanza kushout because uko in the zone.
Unajipata umeanza kushautia hapo. So I was in the supermarket. Hadi cashier anashangaa what's happening. Nimeenda kuchukua change na ninaitana thirty thirty.
In case you have any questions about Mtumba, please feel free to comment down below and we will definitely answer any questions that you have.
Yes, and also we know some of you personally know us. So kama kuna any area of our lives you'd like us to address in our next video, I mean in our subsequent videos, you can also tell us through the comments so that we can also highlight it and talk about it then in the next videos.
Yeah.
Yeah. Also let us know kama ungependa tupeleke kwa hizo mashimo tumeongelelea. We can also take you there.
Yeah. Hatutalipisha
Yeah.
ile bei tulikuwa tunaitishwa.
No, we won't ask for anything.
Yeah.
Yeah. Yeah.
We'd love to hear more from you.
Yeah. Thank you very much and see you in the next video.